Wale Gen Z wa Tanzania, namaanisha wale waandamanaji, wamepigwa maswali kwenye kipindi cha DW. Sikiliza kila ambacho kilitokea hapa.
Lakini nikirejelea kwako James, kufikia sasa hamjasema ikiwa kuna chama chochote kile ambacho nyinyi mnakiunga mkono, lakini mnaonyesha upinzani wenu kwa waliopo madarakani. Tuseme mazungumzo ya kusaka maridhiano yakianza, nyinyi mtakuwa mnawakilishwa na nani?
Kwa mpaka sasa tunakosa wawakilishi wetu kama wananchi wa kawaida, maana viongozi ambao tunakuwa tunawataka kutokana na sera zilizopo za uchaguzi zinakuwa zinawaengua kwa sababu ambazo hazina mashiko. Ndio maana tunachagua njia ya maandamano ili tufikishe ujumbe wetu kwa hawa viongozi wetu. Tunataka tuwe na tume huru ya uchaguzi ili tukimchagua kiongozi tunayemwamini akatuwakilishe huko kwenye ngazi husika.
Ndio. Kwa hiyo wewe mtazamo wako ni kwamba ijapokuwa madhara haya yameshuhudiwa wakati wa maandamano hayo yaliyopita, bado mnaona kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa kurudi barabarani.